Lakini sasa hivi tumeona imeanza kugain momentum, imeanza kupata matokeo. Teacher, leo timu yako pia ilikuwa na mabadiliko kidogo, lakini leo tumeweza kuona timu ikiwa ina possess sana kuliko kushambulia direct. Kwa nini umeamua kubadilisha mbinu?
Yeah, of course, kwa sababu hawa jamaa wao mpira wao wa kuupiga. Kwa hiyo lazima sisi tuwe tunauchezea ili tupate kutengeneza nafasi. Tungelikuwa na sisi tunaupiga, tusingeweza kucheza mpira ukaonekana ili tukaweza kushambulia vizuri.
Alama 41 sasa hivi umefikisha kwenye msimamo, unaendelea kudumu katika nafasi ya pili. Mashabiki wa Ngome unaahidi nini?
Bado tukubali kwamba tumeondoka kwenye kazi ngumu sana, tumetoka kwenye majanga, kwa sasa hivi tunarudi na tunarudi kidogo kidogo, lakini nina imani kwamba baadaye tutakuja, tutakuwa vizuri kama tulivyokuwa mwanzo. Na waahidi kwamba wasivunjike moyo, timu yao bado iko vizuri na inapambana, na insha Allah soon tutakuwa tuko vizuri.
Watu wengi wanauliza naoza kikozi Awazi haonekani kwenye timu, lakini hapa uwanjani anaonekana.
Kiukweli Awazi yupo katika mitihani ya shule, kwamba yule ni msomi, kwa hiyo anafanya mitihani ya shule. Kwa hiyo tumempa kwanza amalizie mitihani ya shule, then nafikiria kwenye next match ataonekana, atarudi kwenye mchezo.
Sasa.